Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku hizi FAHYMA mbwembwe zimekuwa ni nyingi sana mpaka watu sasa wanaanza kumsii na kumkumbusha kwamba bwana FAHYMA tulia, kwa sababu bwana utakapojichanganya kidogo tu bwana wako tena ataenda. Kwa sababu sasa hivi bwana makeke yanaonekana anataka kuzidi. Manake anataka kurudi kule awali ambako watu waliweza kumshambulia kweli kweli FAHYMA. Kipindi kile anasema kwamba mimi si wa kuachwa. Mimi ni mwanamke mrembo kutoka Tanga, hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza akaniacha. Na vile vile alikuwa anasema anamwamini RAYVANNY Vanny Boy hata kama akisafiri miaka 10, lakini natumaini hawezi kunichiti popote alipo, kwa sababu mimi nampa mapenzi ya kweli kutoka mkoani Tanga. Sasa watu wakamzuia wakamwambia kwamba hapana, usimwamini hivyo mwanaume na usijitoe hivyo kwa mwanaume, lakini aliweza kukataa kwamba msiniingilia maisha yangu. Mwisho wa siku aliachwa. Sasa hivi karudiwa, na baada ya kurudiwa bwana, mbwembwe zile tena za awali zimeanza. Hapo katikati baada ya kuachwa RAYVANNY akawa na PAULA, huyu mwanamke alituliza mbwembwe. Hizi mbwembwe ambazo sasa hivi anazifanya hapo awali hazikuwepo. Sasa hivi bwana, baada ya kurudiwa kiukweli, mbwembwe zimekuwa pia ni nyingi sana. Sasa kuna huyu shabiki hapa ambaye amekuja kucomment hapa kwa mwanadada FAHYMA kwa kumwambia kwamba tatizo lako unajisahau sana, ukijichanganya tu anamnyakua tena. Kwamba FAHYMA tatizo lako unajisahau sana alafu unajichanganya mno. Anasema kwamba na hapo ukizubaa tu wahuni wananyakua. Unaona bwana. Sasa baada ya huyo kuwa amesema hivyo, hapa naona watu wengi kweli kweli wameungana naye. Ni kweli kwamba FAHYMA bwana inabidi atulie, aache hizo mbwembwe, aache kujisahau. Sasa kwamba huyu na baba wa mtoto wake kuachwa hadi Vanny aoe, otherwise wazazi hawaachanagi tena, ukizingatia naye hajaolewa. Why? Anasema hapo mtapiga kelele tu, lakini mwisho wa siku hawa lazima waendelee kuwa pamoja. So huyu hapa anasema kwamba huyu na baba watoto wake kuachwa hadi Vanny Boy aoe au FAHYMA aolewe, lakini la sivyo kutengana kwao inakuwa ni ngumu. Umeingia sasa kwamba aende mbele tu huko, hatuna habari naye. Kama amerudiwa amposti bwanake kama kweli ana hiyo nguvu. Watu pia wanakuwa waamini amini kama kweli FAHYMA karudiwa, kwa sababu hajawahi kuthibitisha kwa kumposti bwanake ambaye ni Diamond Platnumz na kuweza labda kuzungumza chochote kwamba bwana nakupenda sana, nini nini, unajua zile. Huyu akaja akasema kwamba PAULA anasema kwamba haujakunwa. Okay, huyu hapa ameandika kidogo comment ambayo si nzuri. Kwa sababu kwamba ungekuwa mzuri wewe, tungekoma sisi watu wa Instagram. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe unamuona PAULA, no, FAHYMA ni mbaya. Huyu hapa mwingine sasa kwamba anasema kwamba wacha kujilinganisha na PAULA wewe. Kwa sababu kwamba sasa kwani hapo alipo ni mbaya jamani. Kwa sababu kwamba mbona ni mzuri tu jamani, hata wewe pia ni mzuri. Kwa sababu kwamba wewe mbona zako picha zako zote ni editing lakini bado hazina mvuto. Punguza wivu na followers wako wa kununua hao. Au ni mashabiki wa FAHYMA ambao wamekuja kumvaa huyu kwa kumwambia kwamba light kama ungelikuwa mzuri wewe, sisi humu Instagram tungekoma. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anayekuedit anakosea, ni cheki DM tufanye kazi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba maki hapo kwanza ni cheke, yani akucheki DM au sio? Mwingine akasema kwamba yani mcheke kama DM kama yeye ndo Lukamba vile, ila dunia ina maajabu eti FAHYMA amcheke huyo DM kweli? Okay. Kwa sababu kwamba tupe raha mama, yule kenge alizani ametukomoa, ambaye sasa ni PAULA.
Mashabiki wa FAHYMA wanasema kwamba tupe raha, maana ule kenge alizani ametukomoa. Kwa sababu kwamba kweli mume karudi, kweli mume akirudi ni raha tu, mtoto wowowo rangi ndo siseme. Huyu mwingine sasa kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba asa huyo naye ataishia kujibinua binua tu na wowowo lake kama ndimu. Kwa sababu kwamba wewe naye acha wivu, kwa sababu kwamba bora hata yeye kama ndimu, wewe ya kwako yako wapi? Wowowo kama wowowo kama chapi. Anasema acha wivu wewe. Kwa sababu kwamba yani raha sana kurudiana na mpenzi wako bwana, ni raha sikwambie mtu. Kwa sababu kwamba ndimu mkata shombo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mrembo kawa mrembo kweli kweli. Mwingine sasa kwamba ila mapenzi bwana ni kitu cha ajabu sana. Sasa hivi FAHYMA ana raha kweli kweli. Kwa sababu kwamba FAHYMA wewe ni moto mama, binti mzuri wewe ni mzuri sana, chuma ya RAYVANNY. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mke yake Chui aka Chui katika ubora wako, nakupenda sana mrembo wake Chui, wengine ni wezi tu. Kwamba bwana FAHYMA ndo mwanamke wake Chui, lakini hao wengine ni wizi tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, I like to dress up as a doctor, you are well. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huna jipya wewe. FAHYMA akaja akasema kwamba jipya la nini wakati la zamani sijalimaliza. Unaona bwana, FAHYMA ana majibu kweli kweli. Amemjibu huyu hapa aliyesema kwamba huna jipya wewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba eti umenenepa, wajua kunenepa wewe FAHYMA. Mwingine akasema kwamba FAHYMA jibu tamu sana hilo. Kwa sababu kwamba wewe kaka tafuta pesa, acha makasiriko. Manake huyu jamaa aliyemwambia kwamba huna jipya ni mwanaume, au sio? Kwa sababu kwamba ya zamani bado, mbona wananichanganya vile. Huyu mwingine anasema kwamba fanya tu uolewe sasa, tukununulie vijora cha kushinda na mume wako kwako. Kwa sababu kwamba lako liko wapi mpenzi, jipya huna. Kwamba jipya huna wewe, maana unashinda kwa hii page. Okay. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.